Papa.
Naam, mtazamaji wa Ayoma TV, bado tunaendelea kupiga story na wachezaji wa Coastal Union. Tuone tu experience yao kwenye kombe la FA dhidi ya Young Africans, na wao waliweza kufunga magoli matatu, lakini walishindwa kwenye mikwaju ya penalty. Dakika 120 hazikutosha tu kutoa mshindi, lakini mapenalty ndio yaliamua nani awe bingwa. Tuko na Victor Akpan, mchezaji wa Coastal Union ambaye jana pia alikiwasha vizuri. Tusikie tu kutoka kwake mechi ile ilikuwa ya aina gani, lakini pia ilimpa faraja gani kuvaa medali ya kombe la FA kwa mara ya kwanza akiwa na timu ya Coastal Union. Victor, karibu.
Yeah, asante sana yani.
Habari yako?
Mzuri.
Hongereni kwanza kwa kuvaa medali jana, lakini pia kwa ushindani ambao mmeuonyesha kama ambavyo mnajiita The Fox.
Yeah, kwanza yani nashukuru Mungu yani umemaliza mechi salama bila injury. So ndo kitu yani kubwa sana. Lakini yani kwa wote yani umepambana toka group stages yani mpaka finali ndo kitu kubwa sana yani, and kwa wachezaji wote umepambana, sema rig zana so zetu yani.
Target yenu ilikuwa ni kuchukua ubingwa kama ambavyo pia mwalimu alitueleza kwenye mikutano na waandishi wa habari, lakini hamkufikia malengo. Unadhani kitu gani ambacho kilikwamisha nyie kufikia lengo lenu?
Yani kwa mpande yangu yani nimesema yani umefight kama umeona uwanjani jana yani sema tu mistakes madogo madogo ndo amecost team kwa sababu ana muda yani sisi umeona tu tayari kwa sababu ushatandaa sana kwa hii mechi, unajua muhimu ya hii mechi na yani kurudi naye kombe Tanga, lakini sema tu mchezo ya mpira na mambo ya wili kushinda ya kufunga. So jana kama nimesema sorry zetu umefunga, umepoteza mechi, lakini na imani sana yani sisi una timu nzuri sana, maybe next season utafanya vizuri zaidi ya.
Vipi kwa upande wa Yanga, unazungumzaje performance yao siku ya jana, kwa sababu wanasemekana ni wachezaji ambao wana quality, lakini pia ni wachezaji ambao hawakufungwa pia kwenye ligi?
Yeah, kama Yanga amepata season mzuri sana, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, viongozi wametandaa hii season vizuri, lakini Yanga they have a very strong side and kama sisi yani umeona jana uko young lakini una watu ambacho yani wanajua mpira na jana yani Tanzania nzima wameona uwezo wa wachezaji zenu yani, and kama sisi we have experienced players also, kama una international players, una Pascal Kitenge, una Hamza ametoka Cameroon, mimi hapo, so ndo hivyo we have experienced players also.
Mmefanikiwa kutoa mchezaji bora na ambaye amemaliza akiwa na magoli 9, lakini pia hat-trick mbili ya Bruce Suleiman Sopu. Vipi unazungumzia kiwango chake siku ya jana, lakini pia kwa mashindano ya FA mpaka yanatamatika?
Yeah, Sopu kama I always say yani watu wengi yani wana underrate yani kipaji ya Sopu. Sopu is mi yani kwangu yani kwa nchi yani Sopu sio mchezaji wa nchi ya nchi yani. Sopu ana kipaji kubwa sana yani. Yani and most times so kama mtu anacheza Simba Yanga ndo watu wanaona kama lakini kama maybe Mbanda au Sakho amefunga gol tatu nchi nzima utasikia nini, lakini kwa maybe kwa sababu anacheza Coast ana hii fulani ya kuunderrate, lakini kwangu Sopu is the best yani.
Kuna taarifa kwamba tayari unaachana na timu yako Coastal Union unaenda timu nyingine Simba Sports Club. Hebu tueleze katika hili unatuambiaje?
Kwa hii swala yani nisema tu swala ya muda, lakini sasa hivi yani hii swala tuachini hii swala.
Kwa hiyo kwanza unajisikiaje labda kuonyesha performance yako Tanzania na vilabu vikubwa vinawania saini yako?
Yeah, yani ndo kitu ya kushukuru Mungu kwa sababu yani wana midfield wengi wachezaji wazuri sana, so kama unatajwa na club kama hizo yani ndo kitu ambacho yani kutia moyo kuendelea kupambana, and kama I always say yani Simba they are a very big club in Tanzania yani maybe hajapata season mzuri, lakini Simba for me they are the biggest team in Tanzania.
Unajisikiaje sasa kuachana na wana Mangush the Fox kutoka pale Mkwakwani Tanga?
Sijasema nimeachana na so wewe unataka kunitia maneno sasa.
Ila lakini taarifa zipo zinasema.
Taarifa lakini sio rasmi kwanza yani, lakini yani kwa nini wote tu yani I thank Coastal Union kwa yani hii opportunity wamenipa ya tu nionyesha kipaji wangu yani ndio kitu nashukuru na napenda watu wa Tanga na timu nzima yani wamenisaidia, wamenipokea.
Yeah, nashukuru sana.